Mimi naitwa Jackson Mahumi, mkazi wa kijiji cha Dominiki. Awali ya yote kabisa kijiji hiki kilitoka mikononi mwa Barabaigi, ni mradi wa Barabaigi tangu mwaka 78, lakini sisi tumehamia na tumefika eneo hili. Changamoto ni maji. Kweli wananchi wa kijiji cha Dominiki wana kisima kimoja, hicho kisima hakitoshi, population ya watu ni wengi. Hivi tunavyoelekea kwenye msimu, watakuja wageni kutoka sehemu mbalimbali ambayo wanakuja kwa ajili ya uzalishaji mali, wananunua kitunguu na kusafirisha. Shida ni maji.
Kwa jina ni Moshi Omari Shumbe. Tunaomba, tuna msongamano wa maji, tunateseka wanawake, maji hatuna. Hata hapa hospitalini wakati unakuja kujifungua lazima uchote maji, bila kuchota maji dumu 12 au dumu 6 ndio utumikiwe hapa. Hamna maji, hatuna maji. Alafu pale bombani kuna msongamano mkubwa ambaye umetuzidi uwezo.
Kipindi cha kiangazi mnapatia wapi maji?
Ni hivyo hivyo tunatesekaga hivyo hivyo.
Na kuna visima
Na sasa hivi masika afadhali maana kuna visima, lakini maji ya bomba ni shida.
Kwa majina naitwa Abdalla Ramadhani, ni mkazi wa hiki kijiji cha Dominiki. Changamoto kubwa inayotusibu hapa ni maji, inakuwa ni mtihani sana. Pia hata kwenye umeme, umeme unapatikana ni baadhi ya mtaa tu, alafu unakata mara kwa mara, kwa inakuwa ni mtihani sana. Kuta watu wanaoshughulika kwenye shughuli za uchomeleaji nini, unakuta inakuwa ni mtihani. Changamoto nyingine ni miundombinu. Miundombinu ukitoka kwenye hiki kijiji kwenda kijiji kingine pale hivi ni mtihani sana. Sasa hivi hata gari hazipiti kule. Kwa hiyo tunatumia sana sana ni matrekta. Kwa hiyo gari ni mtihani. Moja ya changamoto ambayo inatusibu kwa
Ya maji inawaathiri vipi? Changamoto ya maji.
Ya maji, moja ya changamoto ni kubwa sana kwa sababu ukiangalia kwenye huu mtaa wa hapa hivi, bomba tunalolitegemea ni moja, alafu upatikanaji wa maji ni mtihani. Kwa hiyo unaweza kukuta watu wanaamka mpaka hadi saa 10 kwenda kuwahi foleni. Labda kwenye hiki kipindi cha mvua kidogo inakuwa ni afadhali, ila kiangazi inakuwa ni mtihani sana. Hasa sasa tunategemea kupunguza ile foleni, tunategemea maji ya kwenye makorongo.
Kwa majina naitwa Madiri Freshia Adhiambo, ni muuguzi. Natokea zahanati hapa Dominiki. Wagonjwa tunaowatibu kwa siku tunaweza tukatibu wagonjwa 15, saa zingine 20. Tunatoa huduma ya wajawazito, tunapima wajawazito wa hapa Dominiki na kijiji cha Hilamoto. Kwa mwezi tunafika wajawazito tumezalisha 20, lakini sasa vile vile pale kuzalisha pale tuna changamoto. Changamoto tuna kitanda kimoja tu tunaozalishia wanawake. Sasa unapata changamoto kama wagonjwa wengi, wazazi wengine wametoka Hilamoto, haya tukapata na Wadominiki wengine tunapata hata kuna vijiji jirani kama Mwangeza, Marera, Midibwi. Sasa unakuta saa nyingine unaweza kugongana na wajawazito watatu na una kitanda kimoja. Kweli inatupa changamoto ya kusaidia hawa wazazi. Changamoto nyingine tunapata katika kijiji chetu hichi cha Dominiki, zahanati tunapata shida, maana tunapozalisha wazazi wetu kuna ile kutoa huduma kwa watoto kliniki, kuna wanamezaga dawa za minyoo, unakuta tunapata shida ya maji. Kwa kweli shida ya maji ni changamoto kubwa kwenye kijiji chetu hichi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali itusaidie, ituangalie kwa jicho la pili, itusaidie kama inaweza kutusaidia, tuangalie jinsi huduma tunavyotoa hapa ili tuweze tukafanye kazi na kazi za mama zikaendelea.
Lakini pamoja na hayo, mimi katika miradi tuliyoletewa sina mashaka. Changamoto tulionayo hapa Dominiki, tuna shida ya maji. Hawa wananchi unavyowaona hawa ni wekundu kama nyanya, lakini hivyo unavyowaangalia una rangi mbili mbili, huku njano, huku mweusi, huku bluu, huku kaki, sio rangi zao. Hawa ni wekundu kama nyanya. Shida ni shida ya maji hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, umekuja, wewe ni mjumbe wa kamati ya siasa mkoa, wewe ni kiongozi mkubwa. Naomba pamoja na kwamba tumepiga sana kelele na inaonekana kuna bajeti kwenye kisima kimoja hapa, lakini bado maji hajachimbwa. Na kwa sababu tuna ligi ya serikali ametuletea Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wa Taifa, ameleta ligi kwa kila mkoa za kuchimba maji. Naomba utusaidie, utusukumie ligi ije hapa ije ichimbe maji ili hawa wananchi warudi kwenye rangi zao za asili, wabaki weupe kama ambavyo nimesema. CCM oye! Moja kubwa ni kuombe la mwisho, kata hii ndio kata kubwa kuliko zote hapa.
Kata hii kama ni Zanzibar wingi sana mkoa wa Kaskazini Unguja. Kata hii ina wananchi wapatao 32,520, na hapa hakuwa amezaliwa mtoto wangu mmoja anaitwa Gehazi. Leo anakaribia anamaliza miezi mwaka moja. 32,520 kwenye mkoa wako wa Singida, ninaamini labda kata za mjini. Kata za vijijini hamna kata kama hii. Ina vijiji 6, vitongoji 46. Na kwenye hivyo vitongoji 46 hapa niliko Dominiki kuna kitongoji kinaitwa Gayaroda kina kaya 326, kitongoji kimoja cha porini. Kuna kitongoji kinaitwa Mzanga kaya 226, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini bado kata hii kutoka Hilamoto mwisho wa kata mpaka kwenda Endasiku mwisho wa kata kilomita 74. Tumeomba kata hii ipigwe vipande vitatu, zipatikane kata tatu, ipatikane kata, ibaki kata ya Mwangeza iwe na vijiji vitatu vya Mwangeza, Munguli na Midibwi, kijiji kipya. Lakini tumeomba iwepo kata ya Endasiku makao makuu Ikolo iwe na kijiji cha Ikolo, Endasiku na Mitala. Lakini tunamaliza hapa. Hapa ndiko mahali ambako fedha za mkoa wa Singida ukiombea fedha za kigeni zinaingia kutoka Dominiki. Hapa sasa hizi ungekuja mwezi wa pili tarehe 15 ungekuta kila aina ya watu walioko hapa duniani. Ungekuta Wachina wananunua kitunguu, Waganda wananunua kitunguu, Wasudani wako hapa na Wanyarwanda wako hapa. Tunataka tubaki na hii kata iwe na kijiji hichi cha Dominiki, kijiji cha Hilamoto na kijiji kipya cha Matele. Pamoja na hilo, tumeomba vijiji vyetu sio vingi. Tumeomba vijiji vitatu tu ili kukamilisha hiyo kata. Tumeomba vitongoji 6. Mwenye bahati mimi naamini ni mimi, kwa sababu umekuja na ni mjumbe wa kamati ya siasa na mapendekezo tumeshapeleka, na leo hii tumefanya marekebisho zaidi na maboresho. Maana yake mwisho wa siku ninaamini kwamba mapendekezo yatakuja mbele ya kamati ya siasa na halmashauri kuu ya mkoa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba chonde chonde mimi mwanao, naomba chonde chonde mimi mwanao nihurumie. Udiwani naupenda mama. Ukinipigia hichi kipande nina uhakika wa kubaki tena na tena na tena na tena. Uzuri wake ni wananchi wenyewe unawaona wananielewa kwa sababu nikipiga maneno, mama naomba nisaidie, ikifika mezani kwako naomba nisaidie ili jina langu liweze kuwa CCM oye.
Wazazi oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na meza yako yote, itifaki yote, kuna jambo moja ambalo Mheshimiwa Diwani wakati anaelezea utekelezaji wa ilani kwamba kuna mambo fulani akawa amenipa mimi kama mzazi. Kuna jambo la maji na kuna jambo la kuongezewa vijiji na vitongoji, si ndio? Na kata. Vijiji na kata. Maana diwani nilivyomwona ameniomba kwa kupiga magoti, nikaona sasa hili jambo inabidi lifike haraka sana. Na nyinyi kiukweli mnahitaji maji, si ndio? Huo ndio ukweli. Lakini pia mnahitaji kuongezeka kwa kata. Sawa eh? Ila kubwa ni maji. Na maji ndio uhai wa binadamu, si ndio eh? Saidia kupushi hili jambo la upatikanaji wa maji kwa sababu maji ndio uhai wa binadamu na ndio uhai wetu. Lakini pia katika vikao vyetu vya kamati ya siasa likija sasa lile swala la kupatikana kwa kata pamoja na kitongoji, kwa hiyo mimi nitalisemea kwa sababu mimi nipo ndani ya kile kikao. Kwa hiyo nitalisemea na hilo. Tuombe Mungu. Bahati nzuri mheshimiwa wetu katika mkutano huu uliopita kaongeza wajumbe wengi. Hii ni kwamba ameshusha uongozi na amethamini uongozi mpaka ngazi ya chini. Hili ni swala jema sana na ndio maana tunatakiwa tumuunge mkono na ajue kwamba tunamshukuru, lakini pia tunatambua juhudi zote anazozifanya huyu mama. Kuna viongozi wengi, marais wengi wamepita, lakini wakati anaingia yeye wengi walisema kwamba mama ukiweza hata hivi. Si wengi walisema eh? Wengi walisema mwanamke atatuongoza kweli? Lakini leo angalieni kwa muda mfupi wa miaka 3 na bado miezi 2 kufikisha miaka 4, kazi alizozifanya ndani ya mkoa wetu na nje ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu na nje ya wilaya yetu, ndani ya kata yetu na nje ya kata yetu, ndani ya kitongoji na nje ya kitongoji. Kazi alizozifanya Mheshimiwa Rais Mama Samia ni kazi nyingi kwa muda mfupi. Akipata hii miaka 5, si vitu vyote vitaisha?
Yaani vitu vyote vitaisha. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kuunga serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi iliyopo madarakani na viongozi wetu wote tuendelee kuwaunga mkono. CCM oye!